Unaisikiza tamu hii kupitia Bang na Pro24 DJs kila siku za weekend ndani ya TBC FM.
Yeah.
Kubwa zaidi ukisikia sauti yangu leo, mimi ni kukujuza, kukusanua, kukupa madini na fakti za kisayansi ambazo unawezekana ukawa unazijua, lakini mimi nataka nikujuze zaidi kwa upana na kwa maadili au mtiririko mzuri ukiwa na ushahidi yakinifu ndani yake. Kubwa zaidi tunakuletea fakti ambazo zinatolewa na wanasayansi duniani, watu wa saikolojia, watu tofauti tofauti, wachunguzi, watafiti kidunia, alafu sisi tunakubwagia kwenye sikio lako na kuwa unajua zaidi. Sasa H pamoja unaisikiza time hii na wanangu wote, unaambiwa hivi, fact ya leo ni kuhusiana na nyoka.
Okay. Yeah.
Huyu nyoka anaitwa anaconda. Asili yake, yani ukitaka kumuona kama ni majoka makubwa tunaweza kusema kama chatu, lakini anapatikana sana kwenye bara la Amerika Kusini kule katika msitu wa Amazon, si ndio, Brazil. Sasa huyu nyoka, kitu ambacho kinaweza kukuacha hoi unaisikiza sasa hivi kwamba pindi ananyoka nini, pindi anaconda jike anapomaliza kukutana na anakonda dume na kubeba ujauzito, basi anakonda jike anaanza kumuinda anakonda dume ili amuue na kumfanya kitoweo kwa ajili ya watoto wake.
Haya, hawataki kuchezewa hao. Amuue. Yaani akimaliza tendo yeye anamuua.
Amle. Yani wakimaliza tendo la yani kukutana pale, si ndio?
Anamuinda amuue.
Akipata ujauzito anaanza kumuinda yule dume amuue ili amfanye kitoweo na chakula kwa ajili ya watoto wake atapojifungua.
Amuue. Kwa hiyo it means kwamba usipompa ujauzito hakuui.
Kama hawajakutana hajampa ujauzito basi amuue, ila akishampa ujauzito, yani akishakutana akampa ujauzito, basi anakonda jike anamuinda sasa anakonda dume hadi amuue na kumfanya kitoweo.
Kwa hiyo ingekuwaje ingekuwa binadamu, dada zetu ingekuwa?
Sasa ingekuwa binadamu kwa dada zetu hapo, mimi naamini Fantastic tusingekuwa naye duniani. KG, Crush, hata H.
Ah, Fantastic angekuwepo, si ana mtoto.
Hatuwezi kujua alipopita pita huko Sahari.
Ana.
Sawa, ana. Hatuwezi kujua. Lakini naamini H asingekuwepo, hata mimi pia nisingekuwepo. Yaani sijui angebaki nani kibongo bongo hapa, labda watoto, lakini huyu ni anaconda na anafanya vile tu pale anapoona amepata ujauzito na anamtafuta dume muhusika. Yaani hapa tuelewane kwamba hayo ndo maajabu yenyewe, kwamba haendi kuua dume lolote. No.
Yeah, huyo huyo alompa ujauzito.
Yaani yule yule. Sasa hapo ndo utaanza kujiuliza yani anajuaje kwamba dume huyu ndo alonipa ujauzito?
Anajua bwana, wewe usimjue mtu alikupa ujauzito, wewe vipi?
Lakini wanajua sasa ehe. Kwa hiyo hii ni fact ya leo kuhusiana na
Kama unavyoona wanawake wetu hawa wanajua hii ya nani na mwenyewe anajua.
naye mwenyewe anakuwa anajua sasa.
Sasa
Sasa issue ingekuwa kwetu, yani bado anajaribu kujifikiria.
hawezi kufananisha binadamu na mnyama, hapo tutakosea.
Au wewe ulipokuwa mtaani, ndio maana wale wakawa wadudu, wanyama, samaki hivyo.
Ya, hawa wanyama sisi tuna michongo yetu.
Sisi Mungu ametupa uelewa, kujitambua na kuweza kutofautisha vitu na kujua baya na zuri. Lakini kubwa zaidi nimekusanua wewe kupitia kitu kitu na fakti za ukweli ndani yake kwamba jike la nyoka anaconda baada ya kupata ujauzito humwinda yule dume alompa ujauzito na kumtafuna kwa ajili ya chakula cha watoto wake.
Alompa na kumtafuna kwa ajili ya chakula cha watoto wake, au sio?
Ama nini? Unaweza kwenda katika akaunti zetu za social network kuanzia YouTube ukaandika Pro24 DJs, ambao Pro namba 24 DJs, utakutana na vipindi na kitu kitu, au Insta kwa kuandika Bang with Pro24 DJs. Humo ndani utakutana na vitu zaidi. Ukitaka kujua fact, website tunatoa wapi, unaweza kuja huko kwa comment, tutakulink upate elimu zaidi na kujua maajabu na vitu vinavyoendelea duniani. Wacha mimi sign out.
Okay. Bana, big time kwa wote ambao